Habari, mimi naitwa Mhandisi Japhet Loisimaye, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, kwa lugha ya kigeni TASAC, kwa maana Tanzania Shipping Agencies Corporation. Shirika hili limeanzishwa baada ya kutenganishwa kitengo cha maji na kitengo cha usafiri wa nchi kavu kutoka kwenye shirika la awali linalojulikana kwa jina la Sumatra. Sumatra ni shirika ambalo liliundwa na sheria namba 9 ya Bunge ya mwaka 2001. Lakini sheria ya Bunge namba 14 ya 2017 limeanzisha shirika la uwakala wa meli ya Tanzania baada ya kuchukua kile kitengo ambacho kilikuwa kinahusika na masuala ya maji iliyokuwa mamlaka ya kwanza Sumatra. Na shirika hili limeanzishwa pia baada ya kupata GN namba 53 ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018. Na shirika limeanza kazi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka jana. Ukiangalia kwa haraka haraka utabaini kwamba shirika hili kama lina umri mkubwa basi lina mwaka mmoja labda na miezi 4 au 5. Na shirika hili si tu kwa kuwa ni changa kuna vitu haijafanya. Shirika hili na uchanga wake imeendelea kutoa yale majukumu ambayo yameainishwa kwenye sheria iliyoanzisha shirika, kwamba tumeendelea kufanya udhibiti wa vyombo vya majini, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vyombo vile kwa mujibu wa sheria namba 21 ya mwaka 2003 vinakaguliwa na kupewa vyeti vya ubora kabla havijaingia kwenye maji. Unaweza ukakuta kuna hasa kwenye vyombo vidogo, unaweza ukakuta kuna baadhi ambavyo vimeingia kwenye maji bila kufuata utaratibu huu ambao kiuhalisia ni kinyume na sheria, lakini pia wanakuwa wanaikimbia mkono wa serikali wakati wote. Lakini chombo chochote katika maji ya Jamhuri ya Muungano upande wa Tanzania bara ambacho kinaanzia mita 24 kwenda juu, hauwezi kupata chombo ambacho kinafanya kazi bila kuwa imekaguliwa na kuhakikiwa na kuthibitishwa kwamba inapaswa au imekuwa na vile viwango ambavyo vinatakiwa meli iwe nayo kabla haijaingia kwenye biashara ambayo mwenye meli alikuwa anategemea kuifanyia, kwa sababu kuna meli za abiria, kuna meli za mizigo, kuna meli za mafuta, kuna meli za maonyesho exhibition, meli za kijeshi. Meli za kijeshi haziangukii kwenye majukumu yetu kisheria, si Tanzania tu, hata nchi za nje. Na niseme tu kwamba shirika hili la uwakala wa meli Tanzania, pamoja na kwamba limetengenezwa na sheria ya Bunge namba 14 ya mwaka 2017, limepitishwa na Bunge kwa sheria hiyo kwa sababu Tanzania ni mwanachama wa shirika la bahari duniani linaloitwa IMO, the International Maritime Organization. Shirika hilo ni wakala wa Umoja wa Mataifa, is an UN agency ambayo limeundwa makusudi na Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba vyombo vyote duniani vinavyopita kwenye maji viko salama na bora kwa shughuli zile ambazo zimekwenda kulengwa na wamiliki wa vyombo hivyo. Sasa kwa sababu Tanzania na sisi ni maritime nation, ndio sababu Tanzania imekuwa mwanachama wa shirika hilo toka mwaka wa 1974. Tumekuwa wanachama wa shirika hilo, na immediately unapokuwa mwanachama wa shirika inatakiwa sasa sheria zako na kanuni zako zinazosimamia masuala yote ya maritime sector ni lazima yaende kwa viwango ambavyo vimewekwa na mikataba hiyo. Mikataba ile inaweka kiwango cha chini kwamba ili meli ya ukubwa huu iweze kwenda kwenye maji lazima iwe na vifaa hivi, lazima viwe na wafanyakazi wenye viwango hivi vya elimu. Kwa hiyo inaposeti ile kiwango cha chini cha ueleaji wake, sisi sasa kama nchi tunatengeneza kanuni ambazo zinatufanya tuweze kutekeleza hayo maeneo.
Kwa hiyo utakuta sasa hivi sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeridhia, ambao ndio wenye shirika hili ndio mwakilishi wa serikali katika shirika hilo kwenye masuala ya meli, limeshatengeneza kanuni 22 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria ya usafiri majini kwa maana Merchant Shipping Act ya mwaka elfu